Usiogope maisha. Hata kama umefanya dhambi kiasi gani, nakwambia leo, umekosea jana, usijidili na jana, focus na leo. Mungu yuko tayari kumkumbatia kila mtu ambaye ameanguka jana akasimama. Mungu yuko tayari kumkumbatia hata kama umejiona hustahili tena. Wewe ndio umejiona hustahili. Aliyekuumba anaona unastahili. Ndio maana amekuachia nini? Pumzi ya uhai. Angeona huna maana angechukua pumzi yake ya uhai. Wewe si unaishi leo? Imagine hapo ulipo, nikwambia nipe milioni 1 huna, lakini pumzi ya uhai unayo. Ambapo kuna tajiri akiambiwa inauza milioni 100, yuko tayari kuinunua. So umefanya dhambi jana, umemkosea Mungu jana, unajihukumu, unajiona hufai, unajikataa, unajidharau. No, niko hapa kama mtumishi wa Mungu kuambia hivi, kila mmoja unayemwona leo ambaye amesimama, amesimama kwa sababu aliwahi kuanguka. Hakuna kusimama kama hakuna. So amesimama leo lakini alianguka jana. Wewe umeanguka wapi? Usivunjikie moyo. Maisha ndivyo yalivyo. Wapo wanaopambana na wanaishia kuumia, wapo wasiopambana wanaishia kufarijika. Hivyo maisha yalivyo. Wapo wanaompenda Mungu na hawajaambulia chochote, wapo wasiompenda Mungu ndio matajiri wa hii nchi. Hivyo visikusumbue. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Tajiri alikuwa tajiri duniani, akala vyake duniani. Lazaro hakuwa na utajiri wote kwenye hii dunia, lakini tajiri alitawala wapi? Dunia, ambako maisha ndivyo yalivyo. Lakini kwenye mji ambao ni wa Lazaro, tajiri hakuwa na nafasi pale, kwa sababu maisha ya hapa sio maisha ya kule. Umeanguka wapi wewe? Jikokote, simama. Sauti ya Mungu inakuambia leo hapo ulipo, nyanyuka. Umekosea jana ni jana, leo amka, tusonge mbele, usibaki chini. Jana yako ni jana, leo ni bora na kesho ni bora. Hauwezi kubadilisha jana, unaweza kubadilisha leo kwa ajili ya bora njema kesho. Umaskini sio tiketi ya kushindwa maisha. Kukosa sio tiketi ya kwamba Mungu hayupo. Unaweza kuwa maskini leo, sio mbaya. Maadamu naye Mungu unapumzia uhai, wewe uko salama. Jivike nguvu, tuondoke mbele. Mungu wetu yupo, amesema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Vumilia tu. Umaskini mdogo huo, vumilia. Jana hujala, vumilia. Jana umekata tamaa, vumilia. Nyanyuka hapo ulipo, jinyanyue. Jiambie sitabaki chini hapa. Jiambie sitabaki hapa chini. Jiambie sahihi. Jiambie siwezi kubaki hapa. Nyie watu, miaka 13 ya Yusufu ilikuwa ni ya maswali mengi. Hivi kweli Mungu uliniambia au nimedanganyika? Hivi kweli niliota ile ndoto Mungu au nidanganyika? Mbona miaka 13 yote nateseka? Mimi nimeangukia gerezani huku sasa. Kama nikukomboa familia yangu, mbona Potifa alinipa hela? Ningeweza kukubali kutembea naye, mbona angenipa hela ningesaidia familia yangu? Lakini nimekuwa mwaminifu. Mimi nastahili kuwa gerezani leo? Hayo ni maswali ya nani? Ya Yusufu. Lakini aliamini kwamba aliyenipa ile ahadi anajua lini pa kuitimiza. Sio na ahadi ya Mungu wewe. Mimi nampenda Mungu kwa sababu ana uwezo wa kunitia mimi moyo peke yangu. Mimi Dennis kama soja ni soja peke yangu. Sina simu ya kiongozi yoyote ananipigia simu na kuniambia mwanangu songa mbele. Sina. Nikipokea simu ni malalamiko, kutuhumiwa, kusemwa na kosea. Wakati nanyosha injili napokea simu za nini? Za kusemwa, kwa sababu nagusa haki za wazee. Sijawahi kuacha. Niko tayari kupigania hii injili mpaka mwisho. Sina rafiki. Ukiona nimekaa na mtu hivi, nimekaa naye kwa sababu inibidi, kwa sababu ndivyo maisha yalivyo. Lakini in my heart, kwenye moyo wangu sijasajili rafiki yoyote. Rafiki yangu mimi ni mimi mwenyewe. So sometimes nasimama, niko peke yangu kwenye chumba, nimefunga milango, hamna anayeniona, nimeweka mapazia, najitazama kwenye kioo wakati mwingine. Sometimes Dar es Salaam sina kioo, nasimama nje ya kioo changu pale, namwangalia, namwambia usijali mwanangu, unapita hapa leo, hii ni njia tu. Yusufu aliambiwa jambo la Mungu, ilimchukua miaka 13 jambo kutimia. Aliambiwa akiwa na miaka 17. 17 jumlisha 13, 30. So jambo aliambiwa akiwa na miaka 17. Ndoto inatimia akiwa na miaka mingapi? 30. Wewe Mungu amekuokoa tu jana, bado huko kwenye mchakato wa kutengenezwa. Vumilia. So mimi naangalia niko peke yangu, ameniona pale, najiangalia kwenye kioo sometimes. Kama sina kioo nasimama tu hivi, namwambia Mungu, ina maana hujauona huu moyo ambao ninao kwa ajili ya taifa hili kuwasaidia? Huwezi kufungua mpenyo ghafla hapa nikaona mpenyo nikasaidia hili taifa. Mungu ananiambia haviji kirahisi namna hii. Ukubwa ni jambo la kiroho lenye tabia ya kukua, na bahati mbaya zaidi jambo la kiroho linakuwa sirini, hamna anayeona unavyokuwa. Na kukua ukiwa mtu wa rohoni ni kuanguka, kitu ambacho hamjui. Kukua ni kuanguka. Kukua ni kufanyaje? Ni kukosea. Kukua ni kukataliwa. Kwenye mambo ya kiroho kukua ni kuonekana huna point yoyote, huna mchango wowote, huna cha kusema, huna mchango.
Hivyo ndivyo kukua. Kumbuka hayo mambo yanakufanyikia huku moyoni. Unatukanwa hadharani, unavumilia moyoni. Huko ndio kufanyaje? Ndio kukua. Unachukua mbegu unaiweka kwenye ardhi, unaimwagilia na maji, unaifukia, haina pumzi ya uhai, haina hewa, haina jua, na unaimwagilia na maji ife. Lakini ile mbegu ilivyo ya ajabu inaoza. Lakini si unaenda nyumbani unaiacha, hujui saa ngapi imechipua. Baada ya siku kadhaa unashangaa kwenye ardhi kuna mtu umechomoa namna hii. Saa ngapi imetokea huoni, kwa sababu unaifanyia mabaya, una tabia kufanyaje ya kuondoka, unaiacha. Unavyoiacha pale ndio inapambana kusimama pale. Umeshamwagia maji pale, umeiziba na maardhi na mawe na kila kitu, inapambana. Ikiona kuna jiwe inapinda, inapinda, inatokelezea namna hii. Hiyo ndio kukua. Najua hujanielewa, mavitu makubwa haya. Pamoja na hayo yote mbegu huvumilia, lakini baadaye ile mbegu uliyoitupa tu namna hii, ukaiweka na mchanga juu na maji juu, baadaye inakuletea tunda ambalo unaenda na vifaa kulichuma ili ule kwa ajili ya tumbo lako ushibe, si ndio? Mbegu ile uliyofanyaje, uliyoitupa kwenye ardhi. So usiogope kukudharau, usiogope kukukataa, usiogope kuona wewe huna maana, usiogope. Iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye maisha yako ya kawaida, usiogope. Wewe ni wa maana. Na si lazima mtu akwambie ni wa maana ujue ni wa maana. Wewe ni wa maana bila sauti ya mtu yoyote. Wewe ni wa maana kwa sababu ni wa maana. Hauhitaji mtu akwambie ni wa maana. No. Wewe mwenyewe jua tu wewe ni wa maana. Wakati mwingine so shujaa wa kweli hujifariji mwenyewe. Shujaa akihitaji kufarijiwa sio shujaa, kwa sababu anategemea watu. Shujaa wa kweli hujifariji mwenyewe. Mimi nishafanya makosa kibao kwenye maisha yangu. Unaanguka, huwezi kumsimulia mtu, huwezi kumwambia mtu bwana nimezingua hapa, huwezi kuishia njiani. Unanyanyuka, unajiambia poa, nimekosea, nitabaki hapa. Hazina yote ya Mungu niizike chini hapa. Manake dunia inasubiria kosa dogo ile ulifanya ndio nibaki chini hapa. Hata kama wameniona hawajaniona, mimi nanyanyuka. Unapukuta mavumbi kwa uchungu, unasimama, unaangalia ulikotoka ni mbali, unakwenda ni mbali. Ukibaki hapa hamna maana, utakufa tu. So kipi bora, nife nikiwa nimelala au nife nikiwa natembea? So nakufa nikiwa natembea. So nanyanyuka namna hii, siangalii mtu anasema vipi. Mimi nasonga mbele tu. Nasonga mbele tu. Nikifika njiani nikipata maji ya kunywa, nakunywa maji, napata nguvu, naendelea zangu mbele. Ningekata tamaa leo usingekuwa hapa. Nyanyuka mtu wa Mungu. Usijidharau, usijipuuze. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, amini maneno ninayokuambia, wewe ni cha maana. Maadamu unao mtaji wa kwanza ambao ni nini? Pumzi ya Mungu. Hiyo ni pumzi ya Mungu Mwenyezi, sio ya kwako hiyo. Ndio maana mwenyewe akitaka saa yoyote anaichukua. Sisi nini? Sisi nini? Sisi ni mvuke tu. Sisi ni mvuke tu. Sisi ni mvuke, sisi ni mavumbi tu. Leo tupo, kesho hatupo, si ndio? So mpaka umepewa hai, maana yake Mungu wako anakupenda. Haina haja kujidharau. Maisha ni magumu sasa tunajua. Hivyo ndivyo maisha yalivyo. Nyanyuka, songa mbele, usijidharau. Usimwone mtu mwingine ni bora kuliko wewe. Wewe ni bora kuliko yote unayemuona. Mimi nasema kila mtu ajihesabie bora, si ndio, kuliko mwenzake, si ndio? Hiyo ni lugha kwamba usijikweze, lakini kwenye issue ya personality, ukiwa peke yako, never kwenye maisha yako ukamwona yule ni wa maana, wewe sio wa maana. Sema hivi, yule ni wa maana kama mimi nilivyo wa maana. Kuna mtumishi mmoja leo kuniambia, wewe huwezi kutoa mkate nao utoa mimi. Nimeenda kwa kutafuta hekima, baada ya kunisaidia alinisimanga akanisema, akaniambia huwezi kutoa mkate mimi nautoa. Leo hii nimefika sehemu ambako hajafika kwenye taifa hili. Amen. So wakati ananiambia wewe huwezi kutoa mkate niliotoa, alinivunja moyo, alinirarua, akaniona mimi sina maana yoyote. So kwa wakati ule kweli nilijiona kama nafanania na hicho, kwa sababu ni kweli maneno aliniingia na ilinitengenezea picha kila nikifanya kitu najilinganisha naye, nikajiona sifai. Lakini juzi ananiambia mtu fulani mkuu anakaa pembezoni kabisa, hamna mtu anayemuona, anapunguza nini sauti ya simu yake, anamsikia Dennis anasemaje, akitokea Morogoro, sehemu ambako ni porini. Tunamwabudu Mungu ambaye anatengeneza watu sirini na wakikamilika anawaibua hadharani. Mimi ninayo tumaini moja, ipo siku nitahubiri Injili, nitamaliza kwa wakati wangu, nitatupa hii microphone, nitalala pamoja na baba zangu nikiwa nimeacha heshima kwenye hii nchi, kwamba kuna mtu alisha kutokea akahubiri Injili ya kweli kwenye maneno yake, tulimwona Kristo Yesu akitokea. Haina haja kujidharau. Hivyo hivyo ulivyo mdogo mdogo, wewe sio wa kwanza. Gideoni alifika mahali akajiona hafai, akajiona ni mdogo, akamwambia Mungu, unanihitaji mimi shujaa, wakati mimi natoka kwenye kafamilia kadogo, kaukoo kadogo, hamna watu mashujaa, hamna watu wengi. Mungu akamtokea akamwambia, Gideoni, nenda kwa nguvu hizo za kidogo ulizonazo.
So nguvu kidogo unazo huna. Ambazo cha kwanza ni nini? Pumzi ya uhai. Nenda na hizo kidogo. Amen. Malango ya heshima yatafunguliwa kwa ajili yako. Malango ya heshima yatafunguliwa kwa ajili yako. We are not here to live forever. We are here to build the kingdom of God. Tuko hapa kujenga ufalme wa Mungu. So mahali popote ulipo, jenga ufalme wa Mungu. Acha watu waseme aliwahi kuishi mtu mwenye Mungu ndani yake. Danieli aliishi mpaka akasemaje? Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Sijidharau mtu wa Mungu. Hela sio issue. Na maagenda kiroho napambana nayo. Natamani kuiweka bendera ya wokovu pale juu. Kuna wenzetu Waislamu wanaenda motoni kwa sababu hawajaambiwa kweli. Wamebinafsishiwa huyu Yesu, akaambiwa Yesu ni wa Kristo. Nani wa kuwasaidia hao watu? Kwa sababu ukiwaambia ndugu zangu Waislamu, nyie sio kama nyie, huyu Yesu sio wa kwenu. Huyu Yesu ni wa kwetu wote. Ameifia dunia nzima. Msimtenge, msimuone kama ni wa Kristo. Yesu ni wa kwetu sote. Haya aliyoyafanya sio kwa ajili ya Wakristo, ni pamoja na ninyi. Kila Mkristo anaogopa kuwaambia Waislamu. Wewe ukiwaambia unatukanwa. So hivi kipi bora sasa? Utukane kwa ajili ya Kristo au uheshimike hewa? Si bora utukane kwa ajili ya Kristo? Kama Yesu baba yangu mimi, a master ambaye I salute before him, alitemewa mate. Wewe unaogopa kutukanwa kwa sababu ya nanili? Why you? Hubiri injili kwa watu wewe. Usijidharau. Dhambi kubwa duniani kuliko huzuni kufanyaje? Jidharau. Biblia inasema mtu yoyote asidharau jana wako. Imagine mwambie mtu yoyote, maana yake including your pastor. Mtaona magari ya mawaziri wakitafuta Dennis uko wapi? Tunataka tusikie mbingu zinasemaje. Siwezi kufa kabla ya ndoto kutimia. I have a dream. Ninao ndoto kwa Tanzania isiyo na hila, Tanzania isiyo na magonjwa, Tanzania isiyo na mateso, Tanzania yenye haki. Nayo ndoto na itatimia. Na inatimiaje? Wewe kuwa tu mwema, tenda mema, sambaza wema kwa watu. Watu wakiona wema wa Mungu, hawana cha kufanya zaidi ya kuukopi tu. Usitake vyako ukasema kwamba kuna wengine ambao na wao wanataka vyao. So kila mtu akitaka vyake, hatakuwa na vya kwetu. Mwisho wa siku kila mmoja atafuta upande wake. Tutapata kila kitu, tutakosa kile kinachoitwa utu. Tutapata kila kitu, tutakosa kitu kinachoitwa nini? Utu.